Tangazo la serikali la kuondoka kwenye bonde la mto Kilombero ni tangazo sahihi, na sisi wafugaji tunapaswa kuliheshimu. Lazima tuheshimu vyanzo vya maji, maeneo tengefu, maeneo oevu, maeneo ambayo yanatusaidia kutupa vitu vingine. Uongozi wa maeneo husika wamepewa kazi ya kuhakikisha hawa watu wanapata mahali pa kuishi, pa kwenda. Sasa swala watakwenda au hatakwenda sio swala letu tena, limradi mahali papo. Wakiamua waende huko waende, wakikataa basi wengine watakuwa wametafuta mahali gani pengine pa kwenda. Kuna maeneo mlioyatenga kama maeneo ya malisho, lakini yamevamiwa na wakulima au watumiaji wengine wa ardhi. Wafugaji walioko hapa wanasema hao watu waondolewe, sisi turudi tukaishi huko. Waondoeni wale waliovamia maeneo ya wafugaji. Kuna wengine wanataka waondoke, watoe mifugo yao, watembee nayo kuvuka kuelekea mahali pengine ambako pengine wao binafsi wamepapata, ambapo wanahisi itakuwa ni vizuri wakafugia huko huko anakotaka kwenda. Apewe kibali aondoke, maana kwenye eneo la Kilombero mvua inyeshe mvua isinyeshe, lazima tuondoke, kwa sababu ni chanzo cha maji yetu mengi tunayoyategemea kama nchi. Sasa nasikia mnawakamata tena, unamkamata tena wakati anatoka kwenye eneo ambalo serikali tumesema asiwepo, unamkamata sasa. Unataka nini sasa? Huyu mtu unataka nini?
Maombi yangu kwa wakulima na wafugaji wote, kwanza tekeleza. Cha pili, tutaenda kukaa kama alivyoelekeza Mheshimiwa Waziri kutenga maeneo ambayo sasa tunawapeleka wapi ndani ya siku 100 ambazo za kwanza kabisa, siku zangu 100, jambo langu la kwanza ni bonde la mto Oevu Kilombero, na kuhakikisha kuwa tunapata maeneo mazuri kwa ajili ya wafugaji na wakulima. Naombeni ushirikiano. Mheshimiwa Waziri, tuhakikishie tutatembea kijiji kwa kijiji kuhakikisha kwamba bonde letu la Kilombero ambalo ni oevu inabaki salama na kuhakikisha kwamba inakuwa na faida kubwa kwa ajili ya bwawa letu, lakini kwa Tanzania kwa ujumla wake. Na sisi watu wa Kilombero hatuko tayari kuangusha Tanzania, hatuko tayari kuangusha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hatuko tayari kuangusha wewe Mheshimiwa Waziri katika utekelezaji. Niwaombe viongozi wenzangu, kila mtu kwa nafasi yake atimize wajibu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.